Nimeona maendeleo makubwa ya ujenzi wa shule hii ya Kwembe Girls ambayo ni shule ya wasichana. Shule hizi ni mwendelezo wa shule zote ambazo Mheshimiwa Rais ametoa fedha, lakini ninyi bahati nzuri mlibahatika kupata fedha hizi kwenye awamu ya kwanza. Sasa hivi pia Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya mikoa 16 kwa ajili ya ujenzi wa shule hizi kubwa. Awamu ya kwanza kama ambavyo tumesema ni bilioni 3, lakini zaidi pia taarifa imetolewa kwamba bilioni 1 nyingine tena imekushaingia, na kwa maandikio si chini ya 4.6 bilioni ambazo tayari ziko hapa kwenye shule hii kwa ajili ya kujenga madarasa 12, lakini vile vile jengo la utawala, kujenga maabara, kujenga vyoo, kujenga nyumba za walimu 3. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba kwa asilimia katika ujenzi mko mbali, lakini tambueni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya TAMISEMI tayari wamekushapangiwa wanafunzi hapa. Maana yake ni kwamba mwezi wa 8 huu wanafunzi wataripoti hapa, na tayari tumekushaambiwa kwamba walimu si chini ya 12 wamekwisha patikana. Kwa hiyo the way nilivyoangalia ni kwamba mradi unajengwa vizuri, lakini kwa sababu mwezi wa 8 sio mbali, maana yake ni kwamba mkandarasi sasa anapaswa kukesha. Maana yake vinginevyo tutawapokea wanafunzi katika miundombinu ambayo bado haijakamilika. Hapa wanaletwa wanafunzi wa sayansi. Kwa maana yake miundombinu ile structure ya maabara inabidi iwe imekushakamilika mapema. Na nimeona pale kwamba umesema ni asilimia 90. Nadhani kwenye quantification ya asilimia huwa kuna vitu vyake. Tunaangalia muda na vitu vingine vya namna hiyo, halafu tunatafuta sasa jumla yake na ndio tunapata percent. Huwa tujibandikii tu kwamba tuko asilimia 60 au asilimia 40. Kwa sababu ukiangalia vizuri unaweza kukuta pengine mmetangulia sana ila zingine bado sana. Lakini jambo jingine labda kwa mkandarasi, kuna maeneo mengine nimeona mmeweka round box, I mean round hizi sehemu za madirisha mmetengenezea hizi za kuzunguka hizi. Sehemu zingine mmeweka square pipes, sehemu zingine mmeweka flat bar. Sasa sijajua kama ni maelekezo na BOQ ndivyo ilivyosema. Kama ndivyo ilivyosema, maana yake mkurugenzi utaendelea pia kujiridhisha pia na mkuu wa wilaya. Kwa sababu ukiweka flat bar kwa sasa hazina ubora. Ni angalau hizi ambazo zimewekwa hapa, hizi angalau zina ubora kidogo. Lakini jambo jingine pia ambalo inabidi mkandarasi pia uliangalie ni kuhusiana na finishing kwa ujumla. Kuna sehemu ambazo nimeona ukiangalia kwenye gypsum board, gundi ile nini ile inabanduka. Na kubanduka kwake maana yake inawezekana pengine ni unga au ni vitu vya namna hiyo vinginevyo. Kwa hiyo inabidi pia uangalie vizuri ili angalau finishing iweze kuwa bora. Sio tu kwa sababu umepewa mwaka mmoja wa maangalizi sasa ulipue kazi kwamba kutakuwa kuna kuangalia. Hapana. Nafikiri kazi itabidi kamilike, na kwa sababu umesema bado nakamilisha, basi hilo ni jambo zuri zaidi. Lakini kitu kingine pia ambacho nimefurahi ni kwamba madirisha mmeyawekea kama milango ya emergency. Kwa maana kwamba sehemu zingine ukiangalia mmefunga kabisa. Nilitamani sana kwenye mabweni kuwa hivyo, lakini huwa sina uhakika na usalama wa watoto huko mabwenini. Lakini kwa sababu milango mmeweka kufungulia nje, ule pia huwa ni sehemu ya usalama. Kwa hiyo sehemu zingine zote jinsi ambavyo nimekagua zinakwenda vizuri. Sasa issue kubwa ni kwamba sasa hivi mmeshatumia si chini ya bilioni 2 plus. Si ndio manake? Kwa hiyo manake ni kwamba bilioni 4 ambazo zimekwisha tolewa mpaka sasa ni fedha nyingi sana ambazo zinatakiwa in anyhow mahali hapa paweze kukamilika vizuri. Mfanye uvunaji wa maji, mtengeneze hizi njia zote ili watoto wetu waweze kusoma. Na kwa upande pia watoto wakishaanza hapa, mmekushaona kule Mbeya juzi mtoto wanasema amepotea, mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu anapokuja kuripotiwa. Hii maana yake ni kwamba walimu mtakaowaleta hapa wanapaswa kuwa walimu walinzi, sio walimu wanaotamani watoto wale. Tukienda namna hiyo, shule hii kwa sasa ndio inafunguliwa na ndio shule itakayobeba taswira, itakayoportray sura ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tukiwa na watoto wa namna hiyo na walimu wa namna hiyo, maanake shule italeta message mbaya kwa aliyeifungua. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa kuveti walimu, mjue mnawaleta walimu kwenye watoto hapa wa kike. Ni muda mwafaka pia wa kuveti wahusika wote ambao watafanya kazi hapa, lakini muda mwafaka pia wa kuwa protect, kwa sababu watakuwa mabwenini, Ni kuhakikisha hao matron wanapatikana vizuri, lakini zaidi pia shule kuwa na ulinzi timamu. Baada ya kufanya haya yote, nadhani kabisa kwamba shule yetu itabeba heshima kubwa ya mkuu wa nchi ambaye ndiye amezianzisha shule hizi ili angalau kukuza kiwango cha wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi. Kwa hiyo sisi tutafika kwenye shule hii kabla ya kuizindua, na ikiwezekana kabla ya watoto kufika, lazima tupange mpango pia na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ili kuangalia namna gani shule hii itazinduliwa. Tunaweza pia tukamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya shule zingine zote nchini, basi akafanya tukio hilo kubwa la kulaunch shule ambazo zimejengwa kwenye mikoa yote 26 za Tanzania bara, akafanya launching hiyo hapa kwetu Kwembe Girls Secondary School. Na tukifanya namna hiyo, manake mjue kabisa kwamba kama mkuu wa nchi atakubali kufika hapa, manake mazingira haya yote inabidi yaendelee kuwa safi. Vitu vingine vyote nitaendelea kutoa observation taratibu. Lakini nimeona kwa ramani katika ile jengo pale angalau unamuona architect amefanya kazi zake pale vizuri. Lakini pia hata structural engineer ambaye umekuja kufanya mnaiona naye amefanya vizuri pale. Lakini hata wewe ambaye sasa ni mjenzi unaona kabisa na wewe unafanya vizuri. Kikubwa ni ku maintain quality. Maana kuna watu wengine unaweza kuwauliza tu hata simenti yake tu hata mchanganyiko wake unakuta hata naye haelewi vizuri. Sasa ni vizuri mkatengeneza kitu ambacho hata mwishoni kama miaka 100 kikikomaa tunakuja kupata hata ratio ya 60 kwa baadaye. Ukiachana na hizi 25-20 ambazo mnazifanya kwa sasa. Kwa maana aggregates mchanga pamoja na cement. Sasa tukienda namna hiyo maana yake tutakuwa tumetengeneza kitu ambacho ni kizuri na kitu ambacho ni kikubwa zaidi.